Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ni siku yetu ya 29 ya mfungo, na leo tunaenda kusimama tukimwambia Mungu, kwa msaada wako tutatenda makuu, maana wewe utawakanyaga watesi wetu. Prayer point yetu hiyo inatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 108 mstari wa 13, ambapo anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Tunaenda kumwambia Mungu kwamba mwaka huu tutatenda makuu kwa msaada wako. Tutaenda kujenga nyumba, tutaenda kuwa na faida kwenye biashara zetu, tutaenda kuwa na magari, tuondokane na madaladala, tutaenda kuwa na mahali pazuri pa kufanyia kazi ama pa kufanyia biashara. Tutafanya mambo makuu, yale mambo ambayo hatukuyafanya mwaka jana, kwa msaada wako Bwana tutafanya mambo makuu. Kuna watu wana historia ya maisha yao kwamba mwaka fulani nilijenga nyumba, mwaka fulani nilinunua gari, mwaka fulani nilipata mchumba, mwaka fulani nilioa ama niliolewa, mwaka fulani nilipata watoto. Kuna mwaka ambao una historia ya kufanya mambo makubwa, na yamkini kuna mambo ambayo bado hayajatimia, lakini kwa msaada wa Bwana mwaka 2024 tutatenda mambo makubwa sana. Tutatenda mambo makubwa sana. Nataka yule ambaye hana nyumba amepanga aisikie sauti ya Bwana kwamba mwaka huu kuna mambo makubwa utakayoenda kuyafanya, ikiwa pamoja na kujenga nyumba yako. Kuna mtu ambaye bado anahangaika na madaladala, anapanda usafiri wa public na anatamani siku moja akae kwenye usafiri wake. Kwa msaada wa Bwana mwaka huu unaenda kununua gari lako. Mtu mmoja anaweza akawa anasema, siku moja mtu mmoja akaja akaniambia, mchungaji, wewe unahubiri vizuri kwa sababu hauhubiri mambo ya magari, hauhubiri mambo ya mafanikio. Nikaambia bado hujanisikiliza vizuri. Hakuna mwanadamu asiyetaka kufanikiwa. Kimsingi hapa duniani mafanikio ni sehemu ya mpango wa Mungu. Mafanikio yetu sisi ilikuwa ni mpango wa kwanza wa Mungu, tukamiliki, tukatawale, tukatishe. Kwa hiyo tunapoona kwamba hakuna mafanikio, tunapoyaomba mafanikio, hatuombi kitu kipya, tunaomba urejesho wa yale ambayo adui ameyaiba, kwa sababu ilibidi tuwe tuna vyote kwa namna ambavyo Mungu alikuwa ametupania au ametupangia kutoka ile misingi ya dunia na alipokuwa akiumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunamwambia Mungu ya kwamba chochote alichokishikilia adui, na ndio maana hapa unaona maandiko yanasema maana yeye atamkanyaga mtesi wetu, yule anayezuia tusifanye mambo makubwa. Mwaka unaisha, hakuna mambo makubwa yaliyofanyika, lakini mwaka 2024 kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa. Yule ambaye hana biashara, Mungu anaenda kumfungulia biashara. Yule ambaye alikuwa ana ndoto za kuwa na kampuni kubwa, Mungu anaenda kumwezesha na kumfanikisha na kuwa na kampuni yake kabisa. Yule mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa mtu fulani katika jamii, labda anatamani kuwa kiongozi wa nchi hii kwa namna, kwa njia mbalimbali, labda ulitamani kuwa mbunge, ulitamani kuwa labda nafasi wayo yoyote, kwa msaada wa Bwana, Bwana ataenda kukuwezesha. Mwaka huu utaingia kwenye channel hiyo. Kuna namna ambapo Mungu ataenda kutusaidia, na kwa msaada wa Bwana yote ataenda kuwezekana. Taka twende tukaombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwa msaada wako Mungu tutatenda mambo makuu na utamkanyaga chini yule mtesi wetu aliyetesa maisha yetu kwa miaka mingi. Yale mambo makubwa ambayo watoto wako tumeyatazamia kwa miaka mingi, mwaka huu kwa msaada wako tutaenda kutenda mambo makubwa. Kila mtu katika maisha yake lipo jambo kubwa analolitamania. Mungu aliye hai, iwe ni jambo la kiuchumi, iwe ni jambo la kiroho, iwe ni jambo la kihuduma, namna iwayo yoyote, Mungu aliye hai, kwa msaada wako Tutatenda mambo makubwa. Yamkini yupo mtoto wako hapa ambaye ana huduma ndani yake, angetamani hiyo huduma iweze kuachiliwa na kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini alikuwa akisubiria kwa wakati mwingi, haoni mahali pa kutokea. Kwa msaada wako Bwana tutatenda mambo makuu, na utaenda kumkanyaga yule mtesi wetu aliyetesa maisha yetu kwa miaka mingi. Roho Mtakatifu, asante kwa maana yapo mambo mengi ambayo watoto wako hawa na mtoto wako anayenisikia anatamani afike mahali fulani, lakini hamna mpenyo, hamna breakthrough. Kwa msaada wako Bwana tutatenda mambo makuu. Roho Mtakatifu, yamkini mtoto wako anapitia deni linalomtesa, hajui atatokaje huko, lakini msaada wetu watoka kwako Bwana. Kwa msaada wako tutatenda mambo makubwa, na mtoto wako huyu atatoka kwenye madeni. Roho Mtakatifu, yamkini mtoto wako huyu amejiingiza kwenye mahusiano mabaya ambapo anashindwa kuchomoka huko, na hayo amegundua mahusiano hayo hayana future, hayana mwendelezo wa baadaye. Roho Mtakatifu, kwa msaada wako mtoto wako huyu ataondoka kwenye hayo mahusiano. Roho Mtakatifu, yamkini mtoto wako huyu yuko anakupenda wewe, lakini kuna kitu kimemshikilia, kuna addiction imemshikilia, aidha ni ulevi ama ni pornography ama ni chochote kimemshikilia, lakini anakupenda wewe na anatamani kutoka huko, ameshindwa. Kwa msaada wako Mungu uliye hai tutatenda mambo makubwa, na mtoto wako huyu atatoka kwenye addiction mbalimbali za uharibifu zinazomtenga na uwepo wako. Baba, nakushukuru kwa maana neema yako inaenda kutufundisha, neema yako inaenda kutuongoza. Roho Bwana unaenda kupanua mipaka yetu ya kumiliki. Kwa msaada wako tutayafanya mambo makubwa sana. Roho Mtakatifu, ninaomba uwepo wako na nguvu zako ziende pamoja nasi mwaka huu, ukayatende yale mambo makubwa ambayo Mungu umeyadhamiria kwetu. Achana na yale tu ambayo sisi tumeyatamani, lakini yapo mambo makubwa uliyodhamiria kwetu. Mapenzi yako yapate kutimia. Kwa msaada wako Bwana tutatenda makuu, na tutaenda kumwangusha na kumkanyaga chini yule mtesi wetu. Baba, ninaomba kwa maombi haya, ruhusu mambo makubwa kutokea kwa mtoto wako huyu. Kama alikuwa ameplani mwaka huu aanzishe biashara yake, msaidie Bwana. Kama alikuwa ameplani mwaka huu asafiri kwenda nchi za nje, msaidie Bwana. Kama mtoto wako aliplani kwamba awe na ofisi yake, msaidie Mungu aliye hai. Kama kuna mahali alitamani aajiriwe labda kwenye international organization, msaidie Roho Bwana. Msaidie mahali alipokwama mtoto wako huyu kwenye ndoa yake, msaidie. Mahali amekwama kwenye uchumba wake, msaidie. Roho Mtakatifu kwenye uchumi wake, mahali amekwama, msaidie. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako. Mtoto wako anayenisikia hatakuwa wa kawaida mwaka huu. Baba, ninakushukuru kwa maana msaada wetu watoka kwako ulizifanya mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana, na tutaendelea na maombi haya na kusimamia mstari huu, na nataka mtu mmoja ashike sadaka yake kuikamilisha ibada hii kubwa. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 ama 07 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Ninaomba nitoe tahadhari. Kuna message moja mtu mmoja anaituma kuwaomba watu hela, anajiita Upendo, anatuma kuomba watu hela. Haya malalamiko yamekuwa ni ya muda mrefu kwenye magrupu yetu. Ninaomba mzipuuzie hizo message na mjue tu ya kwamba kuna utapeli unaendelea. Kwa hiyo ni vyema kuwa makini sana. Na nilishasema namba zangu zinajulikana na huwa nazitaja siku zote, zishike hizo namba. Mtu yoyote akikuja akakupa maelekezo akisema wewe ni mimi ni Pastor Myamba, hii ni namba yangu ngeni, usikubali. Mimi sina namba ngeni ambayo sijaitambulisha kwenye ibada zetu. Kwa hiyo kuwa makini na ujihadhari. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.